Kwa upande wako umesema?
Mimi natengeneza wasanii, na ndio maana simuona kwa mfano kama hii kazi ya leo imekuja kama bonus tu kwenye hii interview, lakini nimemleta Dakaofficial.
Okay.
Maana ndio maana ika iko front kwamba ni Dakaofficial, na hata kwenye ambapo tumesambaza kwenye mitandao yetu ya kijamii tumesema kwamba ni Dakaofficial atakuwa ndani ya Moshi FM 90.7.
Oh yeah. Dakaofficial. Moshi FM. Nukta saba. Umetisha sana bana Robi.
Yeah.
Dude lako ili pia nalo litahusika kali sana lakini
Yeah.
Mamangu alikuwa ni mfanyabiashara, alikuwa anauza maandazi. Ndugu zangu wengi ni mabrother men, kwa hiyo wakawa hawawezi kuuza maandazi. Mimi peke yangu ndo nilikuwa naweza kuuza maandazi.
Chali fulani ukiambiwa bobo hili
Wewe, yani wewe.
Yes, so kwa hiyo nikipewa yale maandazi nikiingia mtaani, the way ninavyo convince wateja wangu,
hapa. Ndio.
Okay.
jinsi ninavyoongea, watu wakaniambia afu wewe, si unajua yale maneno, yani kwamba wewe unajua unaweza siku moja ukaigiza, unaweza ukafanya kitu.
Ndio.
Lakini nilikuwa nafanya vitu fulani vya uchalichali kama comedy hivi.
Masuala ya comedy tumeingia kwenye muziki ama tunapiga zote zote?
Tunapiga miguu yote mpaka tushike hapo patakaposhikika kwa YouTube, yes.
Ah, okay.
Oh yeah.
Ila Instagram endelea.
Hivi comedy gani ambayo umeshawahi kuifanya ulikubali kabisa ikaenda kusema kweli hapa mimi nimepiga comedy?
Nimevunja.
Yangu ambayo nilivunja na ikanifanya nitambulike, wengi wanapenda kuita chupa ya chai. Wengine wananiita chupa ya chai. Kwa nini chupa ya chai? Kwa sababu niliongea vitu tofauti, nilimchanganyia mtu mada. Nilikwambia kwamba tuliondoka tukaenda, tulikuwa watu hawa wawili, hapana saba.
Wawili.
Lakini katika hao saba tulikuwa na Nyerere na Moshi FM. Tulikuwa na nani?
Nyerere na Moshi FM.
Nyerere.
Hapana, Saida Karoli na Diamond. Tukaongea nao, akachukua makaratasi, tukawakusanya, wakaja kwa mtendaji. Nikamwambia basi leo tupange jambo moja, kama tunachukua simu au iPhone tuongee nao, ili siku moja tukichukua Chinese tukae nao hapa hapa, wafute machaki, tusing'atwe na manyigi.
Nimesali bana.
Yeah.
Nimeipenda sana Dakaofficial. Kama ulikuwa bado hujampata ndio huyu mwamba ambaye alikuwa akizungumza na changanya changanya vitu
Anachanganya mambo, anakuvuruga unajua.
wewe mwenyewe unachanganyikiwa bana. Vizuri sana. Sasa tuko katika upande wa music, si ndio?
Yes.
Music unaipiga na kwa siku leo tunatambulisha ngoma yako ya kwanza ambayo inaitwa
Chapati maharage.
Chapati maharage.
Chapati Maharage.
Wewe ndio usitake hapa kutulisha matango pori.
Kwa nini ukaamua kuita Chapati Maharage?
Nimeamua kuita chapati maharage kwa sababu kwanza ni new idea. Mtu akisikia idea inabidi asikilize nyimbo, kwa nini chapati maharage? Lakini kwa nini chapati maharage? Nilikuja kugundua kuna vitu vingi vinaongeleka, watu wanazungumza sana vitu vya msingi, lakini kuna vitu vya msingi haviongeleki. Chapati maharage sidhani kama kuna mtu ambaye hajui chapati maharage.
Utamu wake.
Yes, mimi nimezaliwa nimekuta chapati maharage, hata hao mastaa mnaowaona.
Chapati maharage.
Yaani chapati maharage unazikuta tu, lakini sasa watu hawazungumzii.
Yes.
So mimi kama mimi nikipata pesa naweza nikatengeneza sanamu la chapati maharage.
Ila hebu ngoja kwanza.
Noma sana.
Hiyo chapati maharage umeiongelea kwenye engo ipi? Utamu wake? Yaani unajua ile kuna at least yani tuelewe chapati maharage wariri.
Fumbo mfumbie mjinga,
Wacha.
Mwerevu hata yeye.
mwerevu. Kwa mimi naacha swali kwa mashabiki zangu, kwa nini chapati maharage?
Wenye
Kwa sababu kwenye chapati maharage ndani yake nimesema sitaki wali kuku. Sasa utajua wali kuku ni nini, chapati maharage ni nini.
Na anamzungumzia Dakaofficial. Yuko poa sana. Tutasikiliza ngoma yake Time So Ndefu, lakini kitu ambacho nimekipenda umefuatana na uongozi wako kwa ujumla hapa nazungumzia Ropai Music, na Ropai wanasema wewe umekula sign pale, kuna wino ambao umeumwaga pale.
Yes. Sahihi.
Umesaini miaka mingapi pale Ropai Music?
Pale kwa mwanzo nimesaini miaka miwili.
Miaka miwili.
Hivi mwanzo tunavyoanza tumesaini miaka miwili, alafu tuangalie tafikia wapi, kwa sababu tunaendelea vizuri, tutaongeza mkataba na vitu vya namna hiyo.
Hata kama meneja yuko hapa, unajua kila artist anasemaga mimi kuna vitu navizingatia, hizi lebo mimi huwa sizielewi, kwa sababu kuna wengine pia wametoka kwenye lebo. Vitu gani uliona kabisa hivi vinanifanya mimi ni sign Ropai miaka miwili?
Vilivyonifanya ni saini pale, cha kwanza ushirikiano nilopewa. Nilipewa ushirikiano tangu siku ya kwanza nimefika.
Oh yeah.
Manager wangu Robi alipokea vizuri bila kunifahamu, yani hatujuani. Nilipelekwa pale na producer Makodi, kwa sababu mimi naye tunajuana, tunatoka mtaa mmoja.
Oh yeah.
Lakini baada ya kunisikiliza akanielewa. Tukaongea tukakubaliana, so mpaka this time tumefikia hapa na tuna plan nyingi zaidi.
Amnaga zile mbwimba kidogo tukusikie hiyo.
Mtambo unatestiwa kwanza.
Noma sana. Tunasikiliza kwa mara ya kwanza kwenye The Basic Show ya Moshi FM 90.7. Ngoma ya kwake, anamzungumzia Dakaofficial. Ngoma inaitwa Chapati Maharage. Amesema huko ndani
Ni fumbo yani.
Yes, fumbo.
ni fumbo, wewe mwenyewe utafumbua, kwa sababu tangu tumezaliwa tumekuja tunakuta chapati maharage.
Utafumbua.
Sasa ni chapati maharage. Sasa tunasikiliza kwa mara ya kwanza, tukirudi hapa sasa sisi tutazungumza mengi zaidi na zaidi kupitia ngoma yake. Nazungumzia Ropai Music present Chapati Maharage ya kwake Dakaofficial, imekuwa produced na mtu mzima Makodi Kankili.
Yeah. Can kill.
Oh.
Yeah.
Ile biti tamu mwanangu.
Makodi ni mtu mbaya pia.
Kwa maana mimi naifuatisha. Naweza nikaifuatisha au kelele.
Twende Mimi nimewapa nafasi ya nyinyi ku brainstorm. Kitu gani kingine mnatamani tuzungumzie hatujakizungumza?
Huku na huku na huku na huku. Huku maua yanachanua.
Meneja ni huyo hapa.
Huku na huku na huku na huku.
Huku maokoto ya ya ya.
Huku na huku na huku na huku.
Kuna huku na huku. Huku maua yanachanua.
Yanachanua. Huku na huku na huku na huku.
Twende uona imbie.
Huku maokoto ya ya ya.
Chapati chapati chapati.
Vai hapa ili usikie.
Maharage yo. Chapati chapati chapati. Maharage yo. Chapati chapati chapati.
Say maharage yo.
Maharage yo. Chapati chapati chapati. Maharage yo. Sitaki wali kuku. Sitaki wali kuku. Sitaki wali kuku. Sitaki wali kuku mimi. Sitaki wali kuku. Sitaki wali kuku mimi. Sitaki wali kuku. Sitaki wali kuku. Sadi kapaka mkongo ngongongo.
We.
Nademua jaja jaja jaja.
Say.
Kalewa migongo ngongongo. Katokwa na haja jaja jaja.
Say.
Kapaka mkongo ngongo. Nademua jaja jaja jaja.
Nademua ja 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 ja.
Kalewa mipombe pombe pombe. Katokwa na haja jaja jaja.
Ja ja ja.
Bosi kalewa, bosi kalewa, utalipa bili.
Utalipa bili.
Bosi kalewa, bosi kalewa, utalipa bili bili.
Utalipa bili wewe.
Ni nani huyo? Ni nani huyo?
Wewe say.
Ni nani huyo? Ni nani huyo? Ni nani huyo?
Dakaofisho.
Ni nani huyo?
Kaka official.
Ni nani huyo?
Dakaofisho.
Ni nani huyo?
Eh.
Chapati chapati chapati. Maharage yo.
Maharage yo.
Chapati chapati chapati. Maharage yo. Chapati chapati chapati.
Eh bana, noma sana, noma sana. Ngoma inaitwa Chapati Maharage.
Hapo hapo chapati maharage. Hapo wakati unasema chapati sasa na macho inabidi uweke ile yake zombi zombi.
Hivyo sasa.
Eh.
Taki wali kuku.
Eh, eh, eh.
Noma sana, sitakiwa ni kuku. Noma sana, noma sana.
Nakubali.
The way ambapo ukisikiliza ngoma hii pia unapata ile comedy fulani, you understand?
Mhm, yeah.
Anakuambia chapati chapati, marage marage, sitaki wali kuku na vitu kama hivyo.
Bosi kalewa. Eh.
Alafu jamaa akatumia mkongo, alafu demu aja ja ja.
Mkongo. Wewe.
Mimi kama nafumbua hivi fumbo. Ni kama Dragon anatuambia daladala za mikoani ni ndogo.
Ropai Bata Batani hapa hapa Ropai Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment. Ropai Online TV. Bata Batani.
Mito hii imeenda.